Haba, taifa linazungumza.
Mwanamke awapo mjamzito ni matumaini ya familia, jamii kumpokea mtoto akiwa salama. Lakini baadhi yao matumaini haya hugeuka vilio. Tafiti za shirika la kimataifa la Pathfinder zinabainisha mtoto mmoja kati ya 12 katika nchi za jangwa la Sahara wanafariki wakiwa chini ya siku 5.
Hali ya afya ya mama na mtoto kwa hapa Tanzania bado sio nzuri sana. Ni karibia wakina mama 23 kila siku wanafariki wakati wa kujifungua, ambapo ni kama average ya mwanamke mmoja katika kila saa moja ambaye anafariki dunia.
Huyo ni Dr. Serafina Mkua, meneja miradi ya afya mama na mtoto kutoka Amref. Kwa maeneo ya vijijini, wakunga wa jadi wamekuwa na msaada mkubwa. Bi Penus Jonathan, kwake wakunga hawa wa jadi ni kama wakombozi.
Nilikuwa nina afya mbaya sana, lakini alivyokuja aliniambia, mwanangu, kaza leo tu utajifungua. Mimi nawashukuru wa serikali, angalau waje wampe hata kazi, wanatuzalishia. Serikali yani muhudumie sana, yani ametusaidia sana.
Serikali imekuja na kampeni ya kuzuia kutumika kwa wakunga wa jadi. Bi Edith ni mkunga wa jadi aliyesaidia wanawake wengi.
Karibu ndani.
Sisi tulikuwa karibu nao, na baada ya kuzuiliwa, kuna wengine wanafika wanajifungulia njiani. Ninatamani tu kama wataruhusu tuendelee kufanya hiyo kazi, watupatie mafunzo kidogo, ingalau watupe na vifaa.
Lakini kwa nini serikali inawazuia wakunga hawa? Dr. Koheleth Winani ni mkurugenzi wa afya ya vizazi na mtoto.
Ni kweli kabisa wakunga wa jadi wamekuwa wanatoa huduma nzuri sana kwa jamii. Tunatambua mambo mazuri waliofanyia, lakini sasa basi, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba wao ikitokea kwa mfano damu nyingi zimetoka kwa mama, hawezi kumsaidia. Wao wanaweza kutibu ile 85% wanaojifungua bila matatizo, na watu wasipoenda kwao wataacha wenyewe, kwa sababu watakuwa hana wateja. Kwa kufanya hivyo sasa polepole wataacha, lakini tukisema kuanzia leo basi, tutakuwa tunajidanganya.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.